مدادي عطر والحروف زبرجد، مدادي عطر والحروف زبرجد، وقافيتي قد زانها اليوم عسجد.
Naam, wayuqaddamu sultan, atangulizwa mtawala. Mtawala na haki ya kuongoza watu. Mtawala ambaye ni Muislamu anaongoza Waislamu na ilmu ya kuswali, qiraa, ana haki moja na ausafi dinia, kwa kuwa yeye ni mtawala ana haki ya kuswalisha. Wa rabbul manzili, na bwana wa nyumba, kwa maana mtu muhusika ndani ya nyumba, yeye anatangulizwa kuswali na watu wake. Wal aqra, kisha yule mtu msomi zaidi, thumma al-a'lam, wa hadha huwa ar-rajih. Kwamba kati ya aqra wa a'lam au afqah, nani anatangulizwa? Anasema ikiwa huyu al-aqra anajua tu ile swala jumla, anajua kuswalisha watu, anajua ahkam za swala, basi al-aqra anajua kusoma, atangulizwa kuwa imamu. Na hii al-aqra wamekhtalifiana pia ahlul ilm. Je, maana yake ni yule anozijua ahkam za Qur'an, anasoma vizuri Qur'an, au ni ahfadh? Wako wanaona maana yake ni ahfadh, lakini lazima pia ajue ahkam za Qur'an, huyo atatangulizwa. Kama kuna mtu kahifadhi tu lakini Qur'an isoma majaka majaka, huyo atangulizwa. Mfano wako watu wamehifadhi hifadhi, lakini ukimsikiliza mwenyewe utashangaa, kahifadhi vipi huyu? Kahifadhi vipi? Hiyo alhamdu yenyewe anavyoisoma utashangaa. Sehemu haivutu yavuta zaidi ya haraka 3, 4, 5, 6. Unapa avuta. Sura kahifadhi yote kakosea. Yaani hiyo ile hifadhi yenyewe yani kahifadhi kimakosa. Kwa yule al-aqra ni yule ambaye amehifadhi na anajua kusoma Qur'an. Kama kuna mtu kahifadhi lakini hatoi hurufu katika makhariji zake, ahkam za Qur'an hazipatilizi, basi atatangulizwa yule ambaye ni aqra hata kama hakuhifadhi. Kwa maana kuhifadhi sana, ajua tu au amehifadhi zile ambazo aweza kuswalishia na akasoma Qur'an vizuri, atangulizwa huyo. Na akiwa kuna mtu ni aqra bi kitabillah lakini hajui ahkam za sala, huyo pia hatangulizwa. Tatazama anaojua ahkam za sala vizuri hata kama si msomi wa Qur'an. Kwa maana huyo aqra'u an-nas atakiwa kadhalika ajue ahkam za swala. Tumeona vizuri. Thumma al-a'lamu, thumma ish, thumma al-asannu, kisha yule mwenye umri mrefu au mwenye umri mkubwa, maana yake mtu mzima. Maana kama watafanana katika hii sifa za mwanzo, usomaji, ilmu au fiqhi, tatazama asannu, mtu mzima. Wa idha ikhtallat salatu al-imami kana dhalika alayhi la ala al-mu'tammina bihi. Na kama swala ya imamu itakuwa ina mapungufu swala yake, basi hilo litakuwa ni juu ya imamu. Soma amuma imamu yeye ataulizwa yeye. Kwa kuna wakati haifai kumtahini imamu. Imamu huyu vipi, wamuonaje huyu imamu ambaye ni masturul hal? Swali nyuma yake uende zako. Sianze kutahini maimamu, kauliza majirani wanaenda waswalisha vipi, huyu anaswalisha hapa, swali uende zako. Kama kuna makosa, kuna khalal zozote, kana dhalika alayhi la ala almu'tammin, la ala almu'tammin bihi. Wa mawqifuhum khalfahu illa alwahid, na sehemu atakayosimama maamuma atasimama nyuma ya imamu isipokuwa yule ambaye ni mmoja. Kwa maana akiwa maamuma ni mmoja, fa an yaminihi, atasimama wapi? Kuliani. Hatumeona. Wa imamatu nisa'i wasata ish as-saf, na imamatu nisa, imamu wa wanawake anasimama katikati ya safu. Hadithi zimethibiti. Watuqaddam sufufu rijali thumma sibyan, kisha watuqaddam, tanguliza safu za wanaume kwa watu wazima, kisha safu za watoto, thumma nisa, kisha wanawake. Wal ahaqu bisaf alawwal ulul ahlam wan nuha, na wenye haki ile safu ya mwanzo ni wale watu Wenye akili, wenye busara, ahlam, watu wenye busara, wanuha na akili. Na wanaeleza ahlul ilmi hawa watu kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallam ameeleza kwamba wanifuatie mimi wale watu wenye akili katika nyinyi, sababu hawa imamu akikosea wanaweza kukava au wanaweza kuziba nafasi ya imamu. Imamu aweza kukosea Qur'ani wakamsahihisha hawa hapa. Wanaeleza baadhi ya mashaikh, siku moja Sheikh Al-Uthaymeen alikuwa akiswalisha imma salatul maghrib kama na mimi sijakosea kule kusikiliza. Sheikh Al-Uthaymeen kwa huyo Sheikh wakati anaelezea, anasema Sheikh Al-Uthaymeen amehifadhi Qur'ani yote, lakini akakadiria Allah sio Sheikh Al-Uthaymeen akakosea suratu idha zulzilatil ardu zilzala wakati anaswalisha, basi msikiti mzima ukamsahihisha. Si sura watu wengi wajua, kwa yule hivi yule hivi, ile fathu al-imam yajuzu. Fathu al-imam yani imamu anapokosea au karuka au kasahau, kwa tena haya yule kule yule kule mwisho wa msikiti. Ana kuna wakati ukisoma hizi sura fupi hizi ukikosea basi msikiti mzima waelewa. Hii juzu ya amma si watu wengi ndio mablagha yao, bali kama mablaghuhum. Sasa baada sala Sheikh Al-Uthaymeen akaambia hii sio sawa, wanaotakiwa kufanya fathu ni hawa nyuma tu hapa, kama Mtume alivyosema wanifuatie mimi hawa tu ulul ahlam, hawa hapa ndio watakuwa wafanye fathu, so msikiti mzima mwisho kule na kadha kadha. Akafundisha, yuko na wanafunzi wake adabu. Elezea pana mzee mmoja mwisho akasimama akamwambia huyu afai kuongoza watu, anafai kusalisha. Sheikh Al-Uthaymeen anasema yani mashaikh, yule mzee alikuwa hamjui Sheikh Al-Uthaymeen ni nani. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen akacheka akanyamaza, barakallahu fik. Ambaye yule mzee barakallahu fik, basi akesha. Ala kulli, yani hii fathu pia hawa watu wa nyuma ndio walikuwa, sio tena wewe mtu mwingine huyu kashafanya fathu na wewe kule zogo. Anasema hadhi fawdha. Nini makusudio ya hawa watu kuwa nyuma? Hii leo lina maana kubwa sana, sio faudha kila mmoja kule kafanya fathu, mwisho imam pia achanganyikiwa, na mwingine anaweza akafanya fathu pia akakosea yeye. Naam. Wa ala aljamaati ay yusawu sufufahum, na ni wajibu kwa wale wanaoswali jamaa ile kuweka sawa safu zao, wa an yasuddu alkhalal, na kuiziba mianya, kwa maana kwenye safu baina ya mtu na mtu tukiwa tusiache nafasi. Wa an yutimmu as-saffa al-awwala thumma alladhi yalihi thumma kadhalika, na watimize safu ya mwanzo kisha ile inayofuata kisha kadhalika, kwa maana ile inayofuata. Haya yote tuliyasoma katika darasa iliyotangulia, na ni mambo alhamdulillah tuyasoma mara kwa mara, kwa tunapoyapitia wakati mwingine hatuna haja ya kufanya bast, kueleza kwa urefu na kuchosha wanafunzi, hali ya kuwa ni mambo ambayo yanasoma mara kwa mara. Allah tumuombe atujalie tuwe ni wenye kudumu katika darasa, tuweze kumaliza kitabu hichi. Tusome vitabu tukaishia kwenye kitabu sala, kitabu siyam, tusome mpaka mwisho, ndio lengo. Insha Allah taala tutakuja kuendelea na babu alqada'i lilfawaid, si ndio? Au akuja mlango gani? Babu sujudi sawi, si ndio? Insha Allah taala tutakuja kuendelea darasa inayofuata. Naktafi bihadha, wallahu a'lam.